Kwa hiyo
Rekodi.
mzee wa masigara
Oya, tuna shoot mzee.
Yes, hello. Haina shida, chukueni. Pesa iko mfuko wa shati, chukueni, haina shida, pesa ipo. Haya haya.
Kwenda hiyo. Maisha.
umedondosha 200 yako.
Ile sinaingia fresh. Ah, sawa.
Action.
Sasa hapa ndugu yangu Makoti, tunakwenda kupata pesa ya kusogeza simu. Hizi za 20,000 20,000 tupiga mahesabu ziko 20, lakini hizi za 10,000 10,000 ziko 18. Na hii yenye kitobo mzee alisema atatoa 100,000. Kwa hapa tunaweza tukapiga kama emu hivi na upuuzi fulani. Kwa hapa sio ni muda tena wa kupoteza, ngoja tumpigie. Tuende tukachukue zetu maokoto.
Eta.
Naita.
Halo. Ndio mzee. Sisi tunakusubiri wewe tu hapa tuje hapa tupe nani maokoto. Ah? Mbona simuelewi?
Unasemaje?
Ah, sasa kwa mzee umeshindikana naye nyie mchukulie simu yangu. Mimi simu yangu naipataje?
Sasa mimi mwenyewe simu yangu iko wapi? Wewe Makoti unaongea sasa mimi najuana naye nilionana naye wapi? Hapa ina haja tena ya kuanza kulaumiana. Ina maana sisi ni wezi lakini tumekutana na mwizi ambaye ametuzidi maarifa. Cha msingi tukubali, alafu tujaribu kupiga dili lingine ili tuweze kurudisha vitu vyetu, lakini sio mambo ya kunilaumu mimi sasa.
Mkango, sogea kidogo hivi.
Mimi sina Mungu wangu, nina dini yangu.
Inaitwaje nini?
Bahami. Ah, mimi niko tayari.
Okay, stand by. Ready? Action.
Hapa sasa ndugu yangu tunakwenda kupata pesa ya kusogeza simu. Kwa mahesabu ambayo tuliopiga hizi za 20,000 20,000 ziko 18 na hizi za 10,000 10,000 ziko kama 19. Hii tu peke yake ni shilingi 200,000. Kwa hiyo jumla tunaenda kupiga kama milioni 1 na kitu. Sawa sawa. Pesa ambazo tutakazoenda kuokota. Kwa hapa mimi bila kupoteza muda, ngoja nimpigie huyu mzee sasa.
Ah, wewe mpigie hapo.
Inaita. Alo Faza. Mzee.
Halo.
Hamjapiga kweli mkango?
Sijapiga kweli.
Eh bwana, piga eh.
Shazoea.
Okay, ngoja nipige.
Kwa hiyo unaweza ukaingizia kule?
Kule alisuggest nataka irekodi ili tuichukue moja kwa moja.
Ah, basi ngoja nipige.
Kwenye okay hapo sipo, maana tunakuwa tuhangaiki tena.
Sawa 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 sawa, nakuja.
Piga tu. Sawa. Stand by.
Okay. Action.
Kazi kwako. Piga. Ikiita tuambie tu turuhusu. Inaita. Action.
Alo baba.
Halo. Safi mzee, tushapata pesa tunazo hapa, tunakusikilizia wewe sasa. Tushapata. Eh. Mbona nichanganye tena mzee? Wewe si umeshakubaliana vizuri, unaanza kuniuliza maswali shilingi 5 gani tena?
Tapeliwa. Bwana, mimi nishangaa mtu wewe umeshikia shilingi 5 kwa 10,000. Yaani yote hao umeataka wewe. Sasa mimi simu yangu utanilipa wewe mkango. Inawezekana wewe na ndugu yako wote ndo matapeli nyinyi.
Sasa mimi najuana naye vipi sasa?
Mnajuana.
Kwa Makoti vipi na wewe? Yaani mimi hapa nishapagawa tayari. Mimi na wewe wote tulikuwa tunajua kwamba hili ni dili ambayo linaenda kutuingizia pesa. Mwisho wa siku tumefeli, unaanza kuniambia mimi najuana naye vipi sasa?
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ukiwa mwizi na wewe pia unaweza ukaibiwa. Hayo ndio maisha ya mjini yalivyo. Mimi nadhani sisi tumefeli, tumeshaingizwa na mikenge, tukubali hivyo. Lakini tujipange upya na sisi tujue tukio gani ambalo tunaweza tukapiga ili tukarudisha vitu vyetu. Lakini sio muda wa kulaumiana sasa.
Mshika simu yako. Namtia siri, nitafeli. Ndugu yangu, kama ulivyoona binti ameshaenda. Sasa kama tulivyopanga ndugu yangu, mambo yote utakuwa unaendelea, utakuwa unasimama wewe kama baba. Kwa naomba sana ndugu yangu, pasiwe na kona kona yoyote, usimame kama tulivyo.
Tuheshimiane. Mimi nishakwambia tayari, sitaki kuhusika kwa chochote. Kama ndugu yako umeshamsafirisha, basi lolote litakalotokea utadili naye yeye kama wewe, wewe kama wewe.
Ah, bwana usikatae bwana, wewe ni ndugu yako, tulishamaliza.
Hebu sikia bwana. Mimi unajua akili yangu yote sasa hivi imehamia kwenye hela, pesa. Hebu tujue kwamba maisha tunabadilisha vipi na tunazipataje zile pesa.
Ah, tumepata pesa fulani sana, mimi ndugu atakuwa nazo nyingi. Hebu tuende ukalifuatilie.
Haina haja ya kupoteza muda.